Lakini hata traces za mafuta. Na ndiyo maana sasa hivi tunafanya uchambuzi mzuri katika mbuga za Wembere, ambapo picha yote ya kuonyesha mafuta tunayo pamoja na maeneo ya Zanzibar. Hiyo ndiyo Tanzania.
Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, tumepokea makala kutoka katika nchi ya Marekani, na aliandika makala hii ni Mtanzania anajulikana kwa jina la Ndugu Milanzi. Ni mtaalamu huyu wa mambo ya kisiasa. Moja kwa moja tutakwenda kusoma maoni yenu. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Halikadhalika tuwashukuru wote ambao wameendelea kutuandikia kama Aisha Musa, Jackson Biswalo, lakini bila kumsahau Martin Kisama, Martin Kisama ambaye yeye pia ametuandikia moja kwa moja, lakini pia bila kumsahau bwana JP17, na tunamwambia bwana JP17 ushauri wake ulishafanyiwa kazi na taarifa ziko maeneo husika. Moja kwa moja basi tutoke hapo na tuende kule katika studio zetu kule nchini Denmark kusikiliza taarifa.
Asante sana Mziwanda kutoka hapo studio. Mimi kwa jina naitwa Ange, na leo kama mwenzetu alivyotangulia kusema kuna habari moto moto tumewaandalia, na msomaji wako ni mimi kutoka hapa TanAfrica TV. Karibu tuwe sote. Dr. John Pombe Joseph Magufuli na CCM wanahitaji kura milioni 4 pekee kushinda uchaguzi wa Oktoba 28, 2020. Kura milioni 4 kati ya kura milioni 29,188,347 zinatosha sana kumpeleka huyu mwamba Ikulu. Mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kimeshapata wabunge 18 na madiwani wa kata 400 waliopita bila kupingwa. Kwa mujibu wa takwimu kutoka katika tovuti ya Chama cha Mapinduzi www.ccmtz.org zinasema idadi ya wanachama imeongezeka kutoka milioni 8.5 mwaka 2015 mpaka kufikia milioni 17 mwaka 2020, na wote wameshajiandikisha wako active. Kwa hiyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli na chama chake wanakwenda kwenye uchaguzi wa Oktoba 28, 2020 wakiwa na kura zaidi ya milioni 11,111,500. Ngoja nikufafanulie. Idadi ya matawi ya Chama cha Mapinduzi nchi nzima na aliyoshiriki katika kura za maoni ni 222,230, na kila tawi moja lina wanachama 50, hivyo kufanya kuwa na jumla ya wanachama hai wapatao milioni 11,111,500 nchi nzima. Kwa hiyo ukitoa zile milioni 5 za wanachama ambao hawakushiriki katika kura za maoni, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwenye uchaguzi kikiwa na kura zaidi ya milioni 11,111,500 kibindoni, na hizi ni za wanachama wa CCM pekee. Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, idadi waliojiandikisha kupiga kura mwaka huu 2020 ni wapiga kura milioni 29,188,347. Taarifa ni kwa mujibu wa www.nec.go.tz. Ukitoa zile kura za wanachama wa CCM zaidi ya
Milioni 11,111,500, zitabaki kura
milioni 18,076,847. Hivyo hizi kura milioni 18,076,847 Zilizobaki na ukiondoa zile milioni 5 za wanachadema, chanzo ni wanavyosema majukwaani, watabakia wapiga kura wapatao milioni 13 na 76,847. Hawa wapiga kura milioni 13 na 76,847 ndio wananchi wanaoshawishiwa kwenye kampeni. Katika hizi kura milioni 13 na 76,847, Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi anahitaji kura milioni 4 tu kufikisha kura milioni 15 zaidi. Kura ambazo haziwezi kufikia wala chama chochote kile.
Na basi hatuna la ziada kutokea kule Denmark, na moja kwa moja tumerudi hapa studio ya TanAfrica, na basi tuwatakie kila la heri, ila tafadhali ndugu zangu msisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kuwasambazia wengine pale mnapoona inafaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.